أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليك يا أبا عبد الله. السلام عليك يا ابن رسول الله. السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين. السلام عليك يا ابن سيدة النساء العالمين. السلام عليك يا أخ المجتبى وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار. أشهد أنك قد أقمت الصلاة وآتيت الزكاة وأمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين. حسين مني وأنا من الحسين. أيها الحضور الكرام، عظم الله أجورنا وأجوركم بمصابنا بالحسين عليه السلام. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiwa katika masiku ya majonzi, masiku meusi, masiku ya huzuni, masiku ambayo kizazi cha Bwana Mtume kiliteseka na kutaabika, masiku ambayo yalililiwa na kila kiumbe katika ulimwengu huu. Hakuna kiumbe kwenye ulimwengu huu ila kilimlilia al-Imam al-Hussein alayhi salam. Kwa nini? Kwa sababu al-Imam al-Hussein ndiyo uwanadamu. Na tunaposema uwanadamu, Mwenyezi Mungu anamsifu Bwana Mtume na kumwambia wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Bwana Mtume ndiyo huruma na upole kwa waviumbe wote. Al-Imam al-Hussein, Bwana Mtume anasema Husainu minni. Kama Bwana Mtume ni rahmatan lilalamin, Al-Imam al-Hussein ni rahmatan lilalamin. Imam Hussein ni uwanadamu. Tunapoweka vikao kama hivi vya kukumbuka siku za kutaabika kizazi cha Bwana Mtume, kuteseka kizazi cha Bwana Mtume, mpaka kuuliwa kizazi cha Bwana Mtume, ni kuuhisha uwanadamu, ni kuonyesha uwanadamu unatakiwa uwepo ulimwenguni, ni kukumbusha juu ya haki za binadamu. Dunia inatafuta upande wa human right, haki za binadamu. Dunia inahitaji government ambayo ni ya haki. Hiyo government ya haki inapatikana kwa kumsoma al-Imam al-Hussein. Dunia inahitaji system ya kuwapata administrator, viongozi na wasimamizi wanaijua haki. Hao viongozi hawawezi wakapatikana bila ya kumsoma al-Imam al-Hussein. Kuhuisha na kukumbuka masiku haya ya Muharram ni kukumbuka na kurudisha uwanadamu urudi ulimwenguni, kwani masiku kama haya kizazi cha Bwana Mtume Kikiwa jangwani kiliteseka vikali sana. Hakina chakula, hakina maji, kikanyimwa kila haki za wanadamu unazijua. Pamoja na kuwa wao ndio watu bora zaidi kuliko mtu yoyote kwenye ulimwengu huu. Husainu minni wa ana min al-Husain. Mtume Muhammad. Husaini anatokana na Mtume Muhammad. Hakuna Husain bila ya Mtume Muhammad, na hakuna Mtume Muhammad bila ya Husain. Kwa nini? Ni kwa sababu al-Islamu Muhammadiyul asil Husainiyul baqa. Chanzo cha Uislamu huu tulionao ni Muhammad, na ili uwepo Uislamu na uendelee kubaki Uislamu ila yaumil qiyama ni kwa uwepo wa al-Imam al-Husayn. Ndio maana anasema Husainu minni wa ana min Husayn. Bwana Mtume huyu ni kiongozi, ni mtume wa mwisho. Mtume huyu alikuwa na sifa za utofauti na mitume wengine. Kwanza ni mtume anazaliwa kwenye jangwa Sahara, kwenye ardhi ambayo haifai kwa kilimo wala kwa aina yoyote ile. Kuishi kwenye ardhi hiyo ni ngumu. Mtume huyu anayezaliwa katika ardhi ambayo haifai kwa kilimo, ni jangwa, hakuna mvua, mtume huyo inakuwa ni silsila ya maandalizi yake. Aliandaliwa kutoka kwa Ibrahim. Ibrahim alipoenda kumwacha Ismail na mama yake kwenye ardhi ya Makka, Ismail anabaki katika ardhi ile, yeye na mama yake, hakuna cha maji, hakuna cha chakula. Akahangaika. Lengo la kwenda kuwekwa Ismail kwenye jangwa lile, ardhi ambayo la yatmuhu fiha almuluk, hakuna mfalme anaitaka sehemu ile, hakuna mfalme anayetamani kwenda kukaa sehemu ile. Anaenda kuwekwa Nabiyullah Ismail kwenye ardhi ambayo hakuna mfalme yoyote, hakuna jamii yoyote yenye maendeleo. Kwa nini? Ili atunzwe mtume anayekuja atoke katika eneo hilo, na mtume huyo aweze kuwa ni rahmatan lilalamin, ujumbe wake uweze kuwafikia watu wote. Mitume wengine wote walikuwa wanatumwa pale kwenye Malikun Jair, panapopatikana kuna mfalme mwovu au kuna jamii iliyotukuka, jamii ambayo imekuwa ni wakaidi, jamii iliyopotoka. Hapo ndipo anapotuma mtume. Lakini Mwenyezi Mungu anamwandalia Mtume Muhammad mazingira ya kuja kuzaliwa eneo ambalo atakuwa na uhuru. Ndipo anakuja kuzaliwa Mtume Muhammad katika ardhi ya Makka, na kwenye kuzaliwa kwake kunakuwa ni kuzaliwa kwa ajabu, kuzaliwa ambako kuliijuza dunia nzima ikapata taarifa kuna kiumbe kilichozaliwa ambacho kiumbe hicho kipo tofauti na viumbe wengine. Tunakuja kuona tukio la Abraha aliyekuja kuvunja Alkaaba na tembo lake, aliyekuja na tembo mkubwa, jinsi alivyoangamizwa, kuvunjika kwa nguzo kwenye kasr ya watu wa Farisi. Kulikuwa na kusuri, majumba ambayo yalikuwa na nguzo za zamani, kuvunjika nguzo zile, Kuzimika kwa moto wa Faris ambao uliwashwa miaka alafu. Hizi ishara zinaijulisha dunia kuna kitu cha utofauti kinakuja hapa duniani. Ndio mwaka huo amekuja akazaliwa Mtume Muhammad kwenye ardhi ya Makka. Baada ya kuzaliwa alinyonyeshwa na Halima Saadia, akakaa kwa Halima Saadia mpaka alipomaliza kunyonya, kisha akarudi kwa mama yake. Mama yake akaweza kumchukua na kwenda kumtambulisha kwa wajomba zake. Baada ya kurudi, mama yake akawa amefariki njiani. Bwana Mtume akaanza kulelewa na babu yake Abdul Muttalib. Akalelewa na babu yake Abdul Muttalib mpaka pale Abdul Muttalib alipofariki. Baada ya kufariki Abdul Muttalib, jukumu la kumlea Mtume likahamia kwa Abu Talib. Abu Talib ni baba yake mdogo na Bwana Mtume, ndiye aliyechukua jukumu la kumlea Bwana Mtume baada ya kufariki babu yake. Abu Talib akawa anampenda sana Bwana Mtume, akawa anamchukua Bwana Mtume na kumfanya ni kama mtoto wake. Yeye pamoja na mke wake wakampenda Bwana Mtume kupitiliza. Bwana Mtume kwa uwerevu wake na utambuzi wake akawa anamsaidia baba yake biashara, akawa anafanya naye biashara. Abu Talib akawa anamchukua na kusafiri naye kwenda Sham mpaka pale alipokutana na Buhaira. Buhaira aliyekuwa ni mchungaji, alipomuona Bwana Mtume akamwambia Abu Talib, huyu mtoto usiende naye huko, kwani anaonekana ni mtu sio wa kawaida. Ukienda naye huko hao watu watamuua, kwa hiyo rudi naye. Bwana Mtume akaweza kurudi na babake mdogo Abdul Muttalib, Abu Talib afwan. Baada ya kufikisha miaka 24, Bwana Mtume alienda kufanya biashara pamoja na Bi Khadija ya mudharaba. Bi Khadija alimpa mali Bwana Mtume aweze aende kufanya biashara. Ndipo Bwana Mtume akasafiri na kwenda kufanya biashara. Baada ya kumaliza biashara akaweza kurudi na faida zilizo nyingi, biashara iliyokuwa na utofauti, kwani Bwana Mtume alikuwa ni mfanyabiashara mwaminifu ambaye alikubalika kwa watu wote. Biashara ilifanyika kwa uweledi na ufanisi wa hali ya juu mpaka kufika wale makafiri kwa uaminifu waliokuwa nao Bwana Mtume wa kibiashara wakamuita ni as-sadiqul amin, mkweli na mwaminifu. Aliporudi kwa Bi Khadija, Bi Khadija akasimuliwa na wale wafanyakazi wake jinsi walivyomuona Bwana Mtume na sifa alizokuwa nazo. Bi Khadija akavutiwa na jambo lile na akamuona Bwana Mtume ni mtu mtukufu, ni mtoharifu. Fatalaba minhu aweze kumuoa. Ndipo Bwana Mtume akamuoa Bi Khadija alipofikisha miaka 25. Akaishi na Bi Khadija na huku yeye akichukua jukumu la kumlea Ali bin Abi Talib. Baada ya kufikisha miaka 25 baada ya kumuoa Bi Khadija, Bwana Mtume alisuluhisha koo za Kikuraishi wale walipoingia, walipoitalifiana ni nani atakayechukua jiwe la Al-Kaaba. Walipojaribu kuijenga Al-Kaaba upya, kuiboresha, jiwe Al-Hajar lile Al-Hajar Al-Aswad lilitolewa likawekwa pembeni. Makabila ya Kikuraishi na koo za Kikuraishi zikaingia kwenye mzozano, ni nani atakayechukua jiwe lile na kuliweka kwenye Al-Kaaba. Bwana Mtume Akaenda kuiondoa mgogoro huo kwa kuchukua kitambaa, kisha kuambia kila ukoo ushike upande katika kitambaa kile, na yeye kuchukua lile jiwe na kuliweka kwenye kitambaa kile, na kuonekana watu wote, koo zote zimeshiriki kulibeba Al-Hajarul Aswad. Baada ya kufikisha miaka 40, Bwana Mtume alitangazwa rasmi kuwa ni mtume. Akiwa kwenye mapango ya Ghari Hira akifanya ibada, alishukiwa na Jibrail akimtangaza na kumwainishia, tayari kuanzia leo wewe ni mtume, watangazie watu utume wako. Bwana Mtume baada ya kutangazwa ni mtume kwenye mapango yale, alirudi nyumbani na kumwambia Bi Khadija pamoja na Ali bin Abi Talib. Bi Khadija akaweza kumwamini Bwana Mtume kuwa yeye ni mtume, pamoja na Ali bin Abi Talib wakamwamini mtume. Baada ya hapo Bwana Mtume akaingia kwenye ad-da'wa as-sirriya, akaanza kulingania kimya kimya, akaanza kufikisha ujumbe kimya kimya bila kuwaambia watu wote, bila kutangaza ujumbe wake. Jambo lile lilichukua takriban miaka 3 akiwa katika da'wa sirriya, ulingano wa kimya kimya. Ndipo akaweza kuwalingania ashiratahu al-aqrabin, akakusanya watu wake wa karibu, akawakusanya Banu Hashim, kisha kuandaa chakula na kuwaeleza jambo lake alonalo kwamba ametangazwa ni mtume na ni nani atakayekubaliana naye aweze kuwa ni msaidizi wake na ni kiongozi baada yake. Watu wote hawakumsikiliza isipokuwa Ali bin Abi Talib ndiye aliyekuwa tayari kumsaidia Bwana Mtume na kuwa ni kiongozi baada yake. Bwana Mtume akamtangaza Ali kuwa ni kiongozi, kuwa ni msaidizi wake, na atakapoondoka yeye ndiye atakayetiiwa na watu wote. Baada ya kuwataka Bwana Mtume Banu Hashim wamtii Ali bin Abi Talib, baada yake Banu Hashim wakina Abu Lahab wakina Abu Jahal wakaanza kumdhihaki Abi Talib, wakimwambia Bwana Mtume amekudharau na ukufanya wewe umtii mwanao mdogo. Lakini Abu Talib hakutetereshwa na jambo hilo, alibaki na msimamo wake. Bwana Mtume ilipoisha dawa sirria, akaanza elani dawa, kufikisha ujumbe wake kwa watu wote, kuwatangazia watu juu ya Uislamu. Kisha akaanza kuingia kwenye mitaa ya Maka na kuwatangazia Uislamu. Makafiri watu wa Maka wakampinga vikali Bwana Mtume, lakini walishindwa kumdhuru Bwana Mtume kwa kuwa Bwana Mtume yuko na Bi Khadija, kwa kuwa Bwana Mtume yuko na Abu Talib. Walichokifanya Makuraish, walianza kuwaadhibu Waislamu wale wanaomkubali Mtume kwa kuwaua na kuwatesa vikali ili waweze kukataa Uislamu. Na hapa ndipo tulipoanza kupata mashahidi wa kwanza wa Kiislamu wa Yasir na mke wake. Yasir baba yake Ammar bin Yasir pamoja na mke wake walikuwa ni mashahidi wa Kiislamu wa kwanza, watu walioadhibiwa na Makuraishi mpaka kuuawa wakisimamia misimamo yao, hakuna dini isipokuwa ni Uislamu na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu ni mmoja. Ammar bin Yasir yeye akasalimika kwa kuwa alisema, alidhihirisha ukafiri na kuficha imani. Alidhihirisha ukafiri na alidhihirisha ukafiri na kuficha imani, lakini akasalimika kwa hilo. Ndipo akaenda kwa Bwana Mtume na kumweleza, mimi nimekubali, nimeuficha Uislamu nikadhihirisha unafiki. Je, nitakuwa nimekosea? Nimedhihirisha ukafiri, nimekosea? Bwana Mtume akamwambia umesalimika, hiyo ni takia na haina tatizo lolote. Baada ya mateso kuzidi kwa Waislamu, Bwana Mtume aliamuru baadhi ya Waislamu baada ya kuwasiliana na mfalme wa Habasha An-Najashi, alipowasiliana Najashi akimtaka Najashi aweze kuwapokea baadhi ya Waislamu watakaohama kutoka Makka kwenda Habash, kwenda Ethiopia. Ndipo Bwana Mtume akamtaka Jafar ibn Abi Talib, kaka yake Ali ibn Abi Talib, aweze kuhama na baadhi ya Waislamu kutoka Makka kwenda nao Habash. Ndipo jopo la Waislamu wakahama na kusalimika kuuawa na Makuraishi. Ilipoendelea mwaka wa 7, Makuraishi walikubaliana kuwaweka Bani Hashim kwenye hisar, kuwatenga Bani Hashim, kutokushirikiana na Bani Hashim kwa chochote kile. Wale waliomkubali Mtume Muhammad wakatengwa na kuishi katika eneo lililoitwa Sheikh Abi Talib. Eneo hilo waliishi wale Waislamu waliomkubali Bwana Mtume pamoja na Abi Talib na Bi Khadija. Wakatengwa, hakuna kuuziwa mali, vyakula, wala hakuna kuwanunulia mali zao, wabaki waishi wakiwa hawana msaada, waweze kufa. Wakaishi Abu Talib, wakadhoofika Ahlul Bait pamoja na wale waliomwamini Bwana Mtume, wakaishi kwa shida, lakini Bwana Mtume akaweza kununua vyakula kwa baadhi ya wafanyabiashara waliokuwa wajomba wa Bi Khadija. Alipoweza kununua vyakula, Ali bin Abi Talib akawa anatoka na kwenda kununua vyakula hivyo. Bani Hashim wote waliokuwa kwenye hisari Sheikh Abi Talib wakaweza kula, wakadhoofika vikali sana. Hisar iliyoendelea mpaka mwaka wa 10 ambao uliwafanya Abu Talib baada ya hisar mwaka wa 10 Abu Talib na Bi Khadija wakawa wamedhoofika, jambo lilopelekea Abu Talib akaweza kufariki kwenye mwaka wa 10, pamoja na Bi Khadija akafariki naye katika mwaka wa 10 wa Bi'tha. Baada ya kufariki Bi Khadija na Ali na Abu Talib, Bwana Mtume akauita mwaka ule ni Amul Huzun, mwaka wa huzuni, mwaka ambao Bwana Mtume amekosa nguvu tena. Makuraishi walikuwa hawana uwezo wa kumdhuru Bwana Mtume na kumuuzi Bwana Mtume kwa uwepo wa Abu Talib. Abu Talib aliyosimama na kumhami Bwana Mtume na kumlinda kwa mali zake na kwa kila alichonacho Bwana Mtume asidhurike, amefariki. Imekuwa ni rahisi sasa hivi Makuraishi kumdhuru Bwana Mtume. Ndipo kaanza vitimbi vikali wakimdhuru Bwana Mtume, wakimjaribu hapa na pale. Bwana Mtume akatoka Taif, akaweza kushambuliwa na mawe na watu wa Taif, lakini Bwana Mtume akaendelea tablighi kwenye musimu al-Hajj mpaka pale alipokutana na wafdu waliotoka Yathriba, watu ambao walipata ujumbe wa kuja Mtume, waliosikia kuna Mtume. Bwana Mtume akaweza kukutana nao, kisha kuongea na kuwaambia wao wapo tayari kwa Uislamu, wamemkubali Bwana Mtume na wameukubali Uislamu na wanamtaka Bwana Mtume aweze kuhamia Yathrib. Bwana Mtume akaweza kuhamia. Alipofika mwaka wa 13 Hijiria, mwaka wa 13 wa Bi'tha afwan, Makuraishi wakakubaliana wanahitaji kumuua Bwana Mtume. Ndipo wakachukua kila ukoo ukateua mtu atakayeshirikiana kwenda kumuua Bwana Mtume, ili asije akawa ameuawa na ukoo mmoja, wawe waliomuua Mtume ni Makuraishi wote. Bwana Mtume akiwa amelala anapewa taarifa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, Makuraishi wamejiandaa na usiku huu wanataka kukuua. Ndipo Bwana Mtume akamgeukia Ali bin Abi Talib na kumwambia Ali aweze kulala kwenye kitanda chake ili yeye Bwana Mtume aweze kutoka.
Ali bin Abi Talib kwa haraka zaidi akakubali na kwenda kulala kwenye kitanda cha Bwana Mtume, huku akimuuliza, je, mimi nikilala hapa nikiuawa mimi wewe utasalimika? Bwana Mtume anamwambia utasalimika. Akimwambia nitasalimika. Ndipo Bwana Mtume akatoka na kuanza hijra. Mwaka wa 13 Bwana Mtume akahama kutoka Makka na kuelekea Madina. Baada ya kufika Madina, Bwana Mtume, baadhi ya historia zikisema kwenye safara yake wa hijra alikuwa na Abu Bakar. Bwana Mtume alipokaribia Madina, alipofika katika milango ya Madina, anakaribia kuingia Madina, alisimama, hakuingia Madina siku aliyofika Madina. Badala yake alibaki sehemu inayoitwa Quba. Sehemu ile alibaki akimsubiri Bwana Mtume, akimsubiri Ali bin Abi Talib aweze kutoka Makka. Ali aliyeachwa Makka kwa lengo la kurudisha amana za watu zilizokuwa kwa Bwana Mtume, ndipo aingie na Bwana Mtume. Unapolisoma tukio, ikiwa kweli Bwana Mtume alikuwa na Abu Bakar na Bwana Mtume kukataa kuingia Madina, hii wanaita ni strategy ya kivita, strategy ya kisiasa, aina ya kisiasa. Siasa unapokuja kuangalia, unapokuwa na jambo, yule mtu wako wa pili ulionaye, maana yake unapoondoka wewe, anayefuata ni yule wa pili. Bwana Mtume angeliingia Madina na Abu Bakar, maana yake anapoondoka Bwana Mtume, jukumu la Bwana Mtume analibeba ni Abu Bakar. Bwana Mtume akagoma kuingia Madina na Abu Bakar. Kwa hii riwaya anasema alikuwa na Abu Bakar. Abu Bakar alilielewa hilo, yeye hakusubiri, aliingia Madina, alimwacha Bwana Mtume hapo Quba aweze kumsubiri Ali bin Abi Talib. Alipofika Ali bin Abi Talib, Bwana Mtume aliweza kuingia Madina, akapokelewa na watu wa Madina. Ndipo akatoka kila mfalme, kila kiongozi katika viongozi wa Aus na Khazraj wakimtaka Bwana Mtume aweze kuingia kwenye nyumba zao, lakini Bwana Mtume hakukubali kwenda nyumba ya mtu yoyote, isipokuwa aliacha jukumu ngamia wake afatwe. Atakapolala yule ngamia, ndipo Bwana Mtume atakuwa kwenye eneo hilo. Ndipo akaenda ngamia mpaka nyumba ya maskini Abu Ayyub al-Ansari aliyekuwa ni maskini zaidi. Bwana Mtume akaenda akainunua nyumba ile kwa pesa zile zilizobaki katika pesa za Bi Khadija. Aliponunua eneo hilo, Waislamu kwa pamoja wakashirikiana kujenga msikiti. Ndipo kajengwa msikiti, msikiti ambao ulikuwa ndio mahakama ya Waislamu, uliokuwa ndio mustashfa ya Waislamu, uliokuwa ndio madrasa, ndio shule ya Waislamu, uliokuwa ndio kila kitu cha Waislamu. Matatizo yote ya Waislamu yanamalizikia pale msikitini. Bwana Mtume akawa amepata nguvu, lakini cha kwanza baada ya kujenga msikiti alichokifanya, ata bil muakhad, aliwaunga undugu watu wa Answari na watu wa Muhajirin, watu waliohama kutoka Makka kuja Madina. Wamekuja Madina hali ya kuwa hawana mali, hawana pakulala, akawaunga undugu na watu wa Madina, ndipo akafukuza umaskini kwa wale watu waliokuwa hawana vyakula, hawana pakulala, wakapata pakulala na wakapata vyakula. Baada ya muakhat, Bwana Mtume akaonekana tayari ameshakuwa na nguvu, akawa na jeshi la kumlinda. Makuraishi hawezi wakafanya chochote juu ya Bwana Mtume. Bwana Mtume akaanza kulingania dawa na kutangaza Uislamu uenee maeneo mbalimbali. Makuraishi wakaanza kumzuia Bwana Mtume asieneze Uislamu katika ulimwengu wote, abaki nao yeye kama yeye. Ndipo akaanza vita vya Badr, akapiga vita vya Uhud, vya Khaibar, vya Khandak, Vita hivyo vyote ni vita vya watu wanaomzuia Bwana Mtume asiufikishe Uislamu. Lakini Bwana Mtume hakukata tamaa, aliendelea kuufikisha Uislamu, aliendelea kupambana huruban difaiya, vita vilivyokuwa vya kujilinda. Lianna Bwana Mtume hakupiga vita vya kushambulia, hakumwanza mtu isipokuwa yeye vita vyake ilikuwa ni vita vya kujilinda. Walipotaka kumpiga ndipo alipopigana nao Bwana Mtume. Mpaka unafika mwaka wa 8, anawaambia maswahaba, umefika ni muda wa kwenda kuifungua Makka. Ni zamu sasa hivi tunaondoka kutoka Madina tunaelekea Makka kwa ajili ya fathi Makka. Bwana Mtume alipotoka na jeshi lake lilokuwa kubwa, alipofika Hudaibia, watu wa Makka wakamzuia asiingie. Ndipo wakaingia makubaliano kwenye ikaitwa ni Suluh Hudaibia, ambayo alimtaka Bwana Mtume asiingie mwaka ule Makka, aingie baada ya mwaka mwingine, mwaka utakaofuata ndio ataruhusiwa kuingia Makka. Bwana Mtume akakubali, kwa kuwa ni makubaliano ameweka yeye na watu wa Makka kwenye suluhu hiyo ya Hudaibia. Mwaka wa 10 Bwana Mtume akaweza kuingia Makkatul Mukarrama, akaifungua Makka, inna fatahna laka fathan mubina. Baada ya kuifungua Makka, Bwana Mtume akaingia Makka, Waislamu wakiwa ni washindi, wakiwa ni wenye kusherekea. Ndipo Bwana Mtume akaingia kwenye haram, yeye pamoja na Ali bin Abi Talib wakaweza kuyavunja masanamu yote yaliyokuwa kwenye haram. Kisha Bwana Mtume akamwamrisha Ali bin Abi Talib aweze kupanda juu ya Al-Kaaba na kuondoa masanamu yote yaliyokuwa kwenye Al-Kaaba Sharif. Baada ya Bwana Mtume kumwambia Ali bin Abi Talib apande, ikatokea mabishano. Bwana Mtume akimtaka Ali apande, Ali akimtaka Bwana Mtume apande. Ihtiramu ya Ali bin Abi Talib, anaona ni yakhjalu kuweka miguu yake kwenye mabega ya Bwana Mtume. Anamtaka Bwana Mtume aweze kukanyaga kwenye mabega ya Ali bin Abi Talib, alafu Ali awe ndiyo ngazi Bwana Mtume aweze kuyavunja masanamu yale. Lakini alipojaribu Ali alishindwa kumbeba Bwana Mtume, ndipo Bwana Mtume akambeba Ali bin Abi Talib baada ya kukanyaga kwenye mabega ya Bwana Mtume na kuyaondoa masanamu yote yaliyokuwa kwenye Al-Kaaba Sharif. Na mwaka huo huo Bwana Mtume akaweza kufanya hija, akahiji yeye na masahaba wake na kuwafundisha amali al-hajj zote. Baada ya kumalizika ibada ya hija, Bwana Mtume akaanza safari za kurudi Madina. Alipofika eneo la Ghadir Khum, ulishuka ujumbe ukimtaka Bwana Mtume afikishe ujumbe, kwani oshak an udaa fa ujab, oshak an udaa fa ujib, huenda nikafariki, huenda nikafa masiku machache yajayo. Kwa hiyo ni lazima niache ni nani atakayekuwa kiongozi baada yangu. Bwana Mtume iliposhuka ayatu tabligh, alikusanya mahujaji wote, kisha kuamrisha atengenezewe kinara na kusimama na kumtawalisha Ali bin Abi Talib kuwa ni kiongozi baada yake. Waislamu wakasikia yale, masahaba wakampa bai'a Ali bin Abi Talib. Bwana Mtume akarudi Madina. Baada ya kufika Madina hakuishi muda mrefu, Bwana Mtume akapatwa na homa, homa iliyokuwa ni kali sana, akiugulia maumivu ya kichwa mpaka siku ilipofika yaumul khamis, ishtadda almarad. Bwana Mtume alituma jeshi la Waislamu likiongozwa na Osama, jeshi hilo liweze kwenda kupigana vita, liende kwenye mipaka likapigane na Waroma. Ndipo likatoka jeshi likiongozwa na Osama. Lakini kabla ya kutoka, masahaba walionyesha kukerwa na jambo lile, walionyesha kutokuridhia kuongozwa na Osama.
Kwani Osama alikuwa ni kijana mdogo sana. Fataradha baadhi as-sahaba, baadhi ya masahaba wakapingana na lile, wakawa wanalichukia lile na kulikataa. Bwana Mtume aliposikia minong'ono ya baadhi ya masahaba akawaambia, laanatullahi man takhallafa an jaishi Osama, ni lazima masahaba wote niliowachagua muweze kutoka na kwenda kwenye vita, na yoyote atakayepinga kufata jeshi la Osama, mtu huyo Mwenyezi Mungu amlaani. Masahaba wote walikuwepo kwenye msafara huo. Baadhi ya masahaba ile siku ya safari ilipofika, wakaja wakamwaga Bwana Mtume kisha kuondoka, lakini baadhi yao hawakutoka, walibaki Madina, akiwemo Abubakar na Omar na Uthman. Wao hawakutoka, walibaki Madina wakisubiria, wakijua Bwana Mtume muda wote atakufa. Kwenye hiyo siku ya Alhamis, Bwana Mtume kabla ya kuwaaga masahaba aliwaambia, atuni bikitabin wa dawat, nileteeni wino na karatasi, niwaandikieni kitu ambacho intamasaktum bihi lan tadhillu abada, nikiwaandikia kitu hicho hamtopotea. Nileteeni wino na karatasi niwaandikie. Masahaba wakiwa mbele ya Bwana Mtume wakaanza minong'ono, wale tumpe wa hawa tusimpe. Ikatokea sintofahamu fima bainihim, jambo ambalo lilimchukiza Bwana Mtume na kuwafukuza waondoke, kwani hakutaka mijadala. Alipotaka aletewe kitabu na wino aandike, hawakumpa. Bwana Mtume aliwaambia, lakini ukumbuke kabla ya hapo Bwana Mtume alishawaambia, inni tarikum fikum thiqlain, vizito viwili ni lazima mvifate vitu hivyo. Kwenye hiyo siku ya Alhamis ndipo akasimama baadhi ya masahaba wakimwambia Bwana Mtume, la tutuhu inna rajula la yahjur kad ishtadda alayhi alwajh, msimpe huyo, huyu mtu homa zimemzidi. Inna rajula la yahjur, anababwaja. Wanathubutu kuongea maneno kama haya mbele ya Bwana Mtume. Ndipo Bwana Mtume akawafukuza waondoke, kwani hakutaka iendelee migogoro mbele yake. Na baada ya kupelekewa baadaye alikataa, huku akiwaambia kama umekataa mbele yangu kuniletea, haina haja ya mimi kuandikia. Hiyo ndio ilikuwa razia yaum al-Khamis. Bwana Mtume homa ikamzidi. Baada ya kuzidi homa, siku ya Aljumaa mwezi 28 wa Safar, Bwana Mtume akiwa amekaa pamoja na Ali bin Abi Talib, akiweka kichwa chake kwenye mapaja ya Ali bin Abi Talib, al-Imam Ali, al-Imam al-Hasan, al-Imam al-Hussein, Sayyida Fatima wapo na Bwana Mtume. Bwana Mtume akawa anawaaga Ahlul Bait, huku akimwambia Ali bin Abi Talib, Jibrail yuko mlangoni anaingia, anaomba kuingia, akamruhusu Jibrail akaingia. Bwana Mtume akamwaga Sayyida Fatima akimuhusia al-Imam al-Hasan, al-Imam al-Hussein, wote akaweza kuwaaga. Kisha Bwana Mtume akaweza kuiaga dunia hali ya kuwa yupo yeye na Ali bin Abi Talib wal Hasan wal Hussein. Adhama Allahu ujurana wa ujurakum bimusabina bil Hussein, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin.